Good and all the time. My name is Pauline Njoroge, and as a Christian, I know that it is God who anoints leaders, and He has anointed one for our generation. So let's continue praying that He gives Edwin Sifuna favor to get to State House and lead us. Thank you.
Tumsifu Yesu Kristo. Mimi naitwa Caroli Omondi, mimi ni mbunge kutoka Suba Kusini. Asante sana Padre kwa maombi yako na baraka. I just want to say one thing. As a Catholic, I'm very proud of our church for standing for the truth and always being on the side of the people. We are very happy with what our Conference of Bishops continuously do in offering guidance and prayers to this country. Thank you very much. God bless you.
Praise the Lord Church. Naitwa Kawira Mwangaza, People's Governor Meru County. Nimekuja kumshukuru Mungu kwa sababu amepeana kiongozi kutoka upande huu, na pia kusema ni asante kwa sababu wakati kulikuwa na matatizo pale Senate, timu ya baba, viongozi ambao ni senators kutoka upande wa Azimio, hakuna yule aliyeshiriki katika tendo mbaya ambalo lilifanyika Meru. Kwa hivyo namshukuru sana ndugu yangu Sifuna, kina Osotsi, Onyonka na wote wa timu ya baba ambao waliweza kusema mama hana makosa asiende nyumbani. Kwa hivyo mimi niko pamoja na nyinyi, nimekuja kwa support na karibuni sana upande wa Meru. Mungu awabariki sana.
Asante sana. Nimeona viongozi wamekuwa na nidhamu sana. Sasa wacha niseme neno moja, alafu nimuite gavana ambaye ni host wetu atuitie rais mtarajiwa, si ndivyo? So mimi ni kuomba tu kanisa mtuombee ili kundi letu la Linda Mwananchi tuendelee kuwa na nguvu zaidi, na pia tushinde viti yetu. Gavana wetu Natembeya arudi tena kama gavana, na wale wote ambao tunatafuta viti pia tupate, na zaidi ndugu yetu Edwin Sifuna aweze kupata ile kitu anahitaji kupata. Nimeambiwa na gavana kwamba nimalize tu, amenipa hiyo nafasi, lakini tuna mheshimiwa mwenzetu amewasili, Senator Onyonka. Karibu kidogo usalimie kanisa tafadhali. One minute.
Your Excellencies, wageni mle mko hapa, mimi ni Mkatoliki na tuongee siasa kwa kanisa, lakini muombee Sifuna na Okanga, muombee Osotsi, muombee oh, Kristo Lasike, thank you for coming. Nashukuru nyinyi wote mtuombee, mimi nabeba rosari yangu, asante.
Asante sana. Sasa ni nafasi ya kumkaribisha Rais mtarajiwa Edwin Watenya Sifuna.
Asante sana Mheshimiwa Osotsi na viongozi wote ambao wamezungumza. Baba wetu Njogu na kanisa la Immaculate Conception. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Kwanza nataka niwashukuru viongozi wote ambao wamefika hapa. Mheshimiwa Kawira amesahau kwamba haku introduce better half wake na anakuanga mtu ya gitaa. Amekaa wapi first gentleman? Baichu. Simama tu wewe. Asante sana. Father, mimi nitakuwa mfupi kwa sababu tuna program ndefu leo. Niliingia hapa nikisikia wanakuita Father Njogu, lakini nimejua majina yako ya M-Pesa. Kwa sababu.
Sababu umetuambia kuna shughuli ambayo mnafanya pale. Kwa niaba ya kikosi kizima cha Linda Mwananchi nishakusukumia 250,000. Ndio nikajua unaitwa James Gashongo. Hata nilifikiria nimetuma kwa wrong number, lakini ni hiyo ya Father Joe. Mimi nataka niseme kwamba tumebarikiwa sana kushiriki misa na nyinyi leo. Na unajua pia mimi ni Mkatoliki na Father yale masomo haswa somo la kwanza ikanipa nguvu na mimi, kwa sababu kama huyo huyo tu Solomon, hata mimi nimejikuta kwa hii maneno, sijui ilianzia wapi, lakini sasa tufanyeje? Tuko hapo, na naomba mniombee hata mimi Mungu aniulize hiyo swali, kwa sababu kusema ukweli, kile kitu ambacho kinahitajika Kenya hii ni viongozi ambao wanaweza kukiri kwamba hawajui kila kitu. Hii mambo ya ujuaji hii katika uongozi, wewe ndio mkulima namba 1, wewe ndio mwanaekonomia namba 1, hiyo ndio imetuletea shida. Sisi tunakiri kwamba na sisi kama viongozi tuna upungufu. Mungu aweze kutupa hiyo understanding ya kujua kwamba tunaweza kuongoza watu wetu namna gani, na kwamba cha muhimu zaidi ni kiongozi aweze kuwa na uwezo wa kujua maovu na mazuri. I honestly believe that all of us are born with a sense of right and wrong. People choose to do wrong knowingly, and that is what we want to cure in this country as Linda Mwananchi. Thank you, Father, and God bless all of you. Asanteni sana.
God is good all the time. Kwa niaba ya parokia yetu ya Immaculata, ningependa kuwashukuru sana wageni wetu viongozi kwa kufika kwenu. Hakika mmekuwa chemichemi ya baraka.